Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Wakati huu ninatamani nikukaribishe sana katika kongamano ambalo litaanza siku ya kesho majira ya asubuhi kabisa kuanzia saa 2:30 mpaka saa 8:30. Kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha awali, ninaitwa Mwinjilisti Enice Sikombe, ni msimamizi wa huduma ya ufalme wa Mungu, na mahali hapa tupo kwa ajili ya maandalizi ambayo yanatakiwa yafanyike kwa ajili ya kongamano la kesho, na nikukaribishe sana mtu wa Mungu. Siku ya kesho tunaanza kongamano letu ambapo utafundishwa na watumishi mbalimbali, utakutana na waombaji mbalimbali, utaombewa pia utaomba we mwenyewe. Katika kongamano hilo tunatamani sana Mungu akuhudumie kwa viwango vya juu, na wewe utamani kubadilishwa kupitia kongamano hilo. Si kuanzia siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili tutakuwa na watumishi mbalimbali. Mmojawapo ni anaitwa Petro Rayson Joseph, mwingine anaitwa Jackson Emmanuel, mwingine anaitwa Kumbuaeli Mbise. Ni watu ambao watatuhudumia kwenye kongamano hilo kuanzia siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili. Karibu sana mtu wa Mungu, na masomo ambayo yatafundishwa, somo mojawapo ambalo litafundishwa linasema kumtumikia Mungu na faida zake, na somo la pili linasema uchumi na uwekezaji. Ni baadhi ya masomo ambayo tutajifunza katika kongamano hili. Natamani sana nikuone ukijifunza, natamani nione ukipokea nguvu mpya kama tunavyotembea na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 kinachoeleza kwa habari ya kupewa nguvu mpya. Nina matumaini kabisa kwamba utapewa nguvu mpya kwenye uchumi wako, utapewa nguvu mpya kwenye maisha yako. Pale ambapo umeishia juu ya jambo lolote, Mungu atakupa nguvu mpya ya kuendelea mbele. Esa ni uwekezaji, unaona kwamba mahali fulani umekwama, katika kongamano hili Mungu atakutoa hapo ulipokwama. Karibu sana, karibu sana. Mahali hapa ni kanisa la AICT Sabasaba. Ninakukaribisha sana kutoka maeneo yote, mahali popote ulipo, karibu sana kwenye hili kongamano. Amen.